Safi. Kwanza unajisikiaje kuvaa jezi ya Yanga ambayo wamezindua leo?
Nasikia vizuri sana kwa sababu nimekuwa mmoja wa wazee wa kwanza katika wapenzi wa Yanga na vitongoji vyake vyote wengine.
Pengine kuna watu ambao mkoani bado jezi hazijawafikia. Hebu waambie quality ya jezi na ubora wake uko vipi? Wewe ni mtu wa kwanza kuivaa.
Quality ya jezi ni first class, yani daraja la kwanza. Ukivaa unajihisi very comfortable kwa sababu ina eneo kubwa zaidi la kutoa upepo, kwa hiyo that's it.
Na wana Yanga labda wangetamani kujiuliza, jezi yao imekuwa ni bora kila msimu inavyotoka. Kwa upande wako unahisi ni nini sababu ya Yanga kuwa na jezi kali tofauti na timu zingine? Nini cha upekee Yanga wanacho?
Uongozi na kitengo cha upande wa creativity, yani ubunifu kiko vizuri sana. Kwa hiyo kila msimu unabadilika, wachezaji wapya, jezi mpya. Kwa hiyo katika kufanya hili ni lazima ubora uongezeke. Kwa hiyo ndio hivyo.
Timu zingine zifanye nini ili angalau nazo ziendane na quality ambayo jezi za Yanga zinafanya?
Sitaki timu nyingine, mimi nataka upande wa pili tu.
Young African Simba.
Ehe, nataka upande pili waelewe matangazo kizuri kinajiuza. Huna haja kuweka mabeji kibao huku mgongoni kote mpaka rangi zenyewe hazionekani. Kizuri kinajiuza. Wewe weka chata yako moja, kama wewe brand yako kubwa, weka moja tu. Aige, unajua kuiga kizuri sio mbaya. Najua walikuwa wanatusubiri ili waige. Waige tu.
Mko tayari kuwasaidia lakini mko tayari kuwasaidia kwenye design?
Wasaidie nini sasa?
Kwenye design ya jezi.
Wao watafuta design, wewe si umempata nani bwana? Vunja bei. Mtu mwenyewe kwanza anaitwa Vunja Bei. Lazima biashara yake itakuwa ya kuvunja vunja tu. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo ninavyokuambia kwamba quality iko juu sana.
Okay, shukrani sana.
Haya.